Maelfu ya wanafunzi katika vyuo vikuu humu nchini wanasomea taaluma ambazo hawana hamu nazo, kwani serikali iliwapa fursa ya kusomea taaluma wasizozipenda kwa malipo nafuu.
Nilijaribu kuchukulia positively, so nilipoitwa nikakuja nikafanya hiyo kozi miaka 2 hivi, lakini kumekuwa na matatizo hapa na pale, kwa hivyo passion yangu ikafanya kupotea tu.
Vile vile kuna wazazi ambao wanawashinikiza watoto wao kusomea wanachotaka wao na wala si anachotaka mwanafunzi mwenyewe.
BCom, mimi utotoni mwangu nilikuwa nataka nifanye mass communication, lakini mzazi akanituma hapa nifanye BCom. Lakini tuseme saa hii niko sawa, nimeadopt, nimeitikia. Saa hii ule upendo nilikuwa nao kwa mass communication ilibidi ni transfer kwa BCom. Saa hii tuseme I'm okay, I'm going okay. Na nipeleka vizuri, although pia ndani yangu pia kule ndani kuna kale ka feeling ka mass communication.
Mara nyingi wanafunzi kama hao huacha masomo kabisa na kuingia katika mambo yasiyokuwa na maana katika maisha yao.
The education system or the government should not choose the courses or the courses that these students want to do. Let the student decide what they feel passionate about, because it is all about passion. Because passion is what is something that you do and you feel good or happy about.
Pia mwanafunzi ambaye hakufikisha alama hitajika kusomea taaluma aipendayo, katu asikate tamaa, kwani anaweza kusomea taaluma hiyo ili mradi atakuwa tayari kuanza na astashahada ama stashahada. Nouman Khalid, Runinga ya MMU.